Yale maoni. Sasa ukisema Chadema imefikia huko na tulikuwepo, ni kweli tulikuwepo wakati inaandaliwa, na ukisikiliza au ukifuatilia No Reforms No Election ni ya muda mrefu toka 2015 mpaka uchaguzi wa 2020, sorry, uchaguzi wa 2020 ndio ilikuwepo No Reform No Election, wakati tunataka tukabiliane na CCM kupitia mgombea wao Magufuli. Lakini ukisikiliza ile No Reforms No Election ya kipindi hicho na hii inayoendelea ni tofauti kubwa. Tofauti yake kubwa ni namna ya utekelezaji wake. Awali tulikuwa tunajua No Reform No Election tutajumuisha taasisi mbalimbali, watu mbalimbali, ili tuje tutoke na ajenda ambayo ya msingi iwe ajenda ya taifa. Na ndio maana ukifuatilia hata No Reforms No Election iliyopo sasa hivi unaona imebezi kutaka uchaguzi uwe uhuru tu. Kwa hiyo inaonekana kama kuna ubinafsi tu, watu washinde waingie wabunge, madiwani, ziwepo reforms tu za kushinda uchaguzi, sio reforms za katiba mpya, ambao kwenye katiba mpya tutampata mkulima, tutampata mfanyakazi, tutampata mfugaji, tutapata watu wa rika mbalimbali, wafanyakazi wote tunawaingiza mle. Wananufaikaje watu wao au haya makundi mengine ya NGOs na wengine kupitia no reforms, zikiwepo reforms. Reforms mnazisikia zinazoongewa ni mambo sita, sijui wakala aingie na kamera, sijui polisi wasifanyaje bila kupingwa, lakini haongelei ile reforms ile kubwa hasa Watanzania wanaoitaka. Watanzania wanaoitaka ni katiba mpya. Katiba mpya ndio wimbo unaoimbwa na Watanzania na ndio wanaotaka. Lakini sasa hivi, na ndio maana tukasema hivi, ingetengenezwa national agenda ya reforms zipi? Tungefanya reforms ya katiba, minimum reform ya katiba ndogo, baadaye kufanya katiba kubwa. Umeona? Lakini sasa hivi kinachohitajika ni kwa ajili watu waingie tu madarakani washinde. Na brother, asikwambie mtu, hakunaga taifa lote linasema reforms za uchaguzi ziko sahihi. Zote waweza kulalamikiwa na reforms waweza kupambaniwa. Kwa hiyo utekelezaji ule ndio tulichotofautiana.
Bado tubaki.
Sasa utekelezaji wa no reform no election hata mpaka sasa hivi inapamba sawa kwenye mitandao na kwingine, lakini inapamba moto. No reform no election maana yake nini? Kwamba wasuse siku hiyo hakuna kuingia kwenye uchaguzi, au ile anaosema Dr. Slaa watu wakalale. Hivi ukilala CCM watapita?
Kwa hiyo wakati mnaiandaa hamkuilenga ije kwamba kuzuia uchaguzi ambao utafanyika 2025.
Ilikuwa ni kuzuia uchaguzi, lakini namna ya kuzuia uchaguzi ndio tumeeleza. Lazima tushiriki ili tuweze kuzuia. Utakuwa na mawakala, utakuwa na mgombea kila kata. Kata tunazo zaidi ya 4,000 kwenye nchi, 3,900 plus huko. Sasa takriban 4,000. Ukiweka wagombea kwenye hizo kata, rahisi kwenda kuzuia uchaguzi siku hiyo. Ukiwa na wakala kila kituo, rahisi kufanya wakala kuzuia uchaguzi. Lakini sio hii watu wanaenda kupiga kura, wewe unamzuia, wewe usiende kupiga kura. Sasa hiyo si jambo ambalo halitekelezeki. Yaani mimi naamua kwa hiari yangu mwenyewe kwenda kwenye kituo A au B nikatiki, alafu wewe unaniambia nisiende kutiki. Au unamzuiaje mtu wa namna hiyo? Na anayegombea madhara kakaangu au mdogo wangu.
Tukibaki hapo hapo kwenye swala zima la upigaji kura kugombea, umeeleza hapa kwamba sababu mojawapo ya wewe kuhama chama ni kwa sababu unaona Chadema inakuzuia haki ya wewe kuweza kupiga kura ama kugombea ama kuchaguliwa, ndivyo?
Hapana, nimesema imekosa mwelekeo, madhumuni yake ya kuanzishwa kwake.
Mwelekeo ni pamoja na kutoshiriki kwenye uchaguzi ambako
Yes. Chama cha siasa kishiriki uchaguzi, sio lazima mimi nigombea, naweza kugombea yoyote, lakini kimekosa dhumuni lake lililoasisiwa.
kwa hiyo huku kwenye chama ambacho umehamia hutogombea au hutotangaza nia ya kugombea.
Bado mapema, mpaka nakaa na jamii yangu, ndugu zangu, toka nihamie leo nadhani inaenda kama wiki ya pili, bado sijakutana na watu wangu nikashauriana nao wa jimbo la Shinyanga mjini. Endapo wakitoa baraka, tatangaza nia atagombea.
Ukitangaza nia ya kugombea kupitia chama cha ACT Wazalendo, wewe ni mtu ambaye kwa kiasi kikubwa naweza nikasema kwamba umefahamika sana, ni mmoja kati ya watu ambao Wamejijenga au wamejijenga katika siasa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na wafuasi wako wengi uliwapata wakati unakipambania Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Sasa umehama chama kingine cha ACT Wazalendo. Kwa namna ambavyo unaangalia au ukiona kuna namna unaweza kuwashawishi watu kuwatoa kule ambako ulikuwa umewajenga zaidi, ambako walikufuata kwa sababu ulikuwa ukiwa na misingi ya Chadema, wakahamia kwenye chama ambacho upo kwa sasa na wakaweza hata kukupigia kura.
Asante. Swali zuri. Na jibu lake ni rahisi sana kwamba mtu yoyote ambaye anachukizwa na mambo yanayoendelea ya serikali ya CCM na CCM yenyewe, akatokea mwingine, yani adui ya mwenzio ni rafiki wa adui yako. Endapo tuna lengo la kuitoa CCM, alafu wewe unaona kwako kule kuna mtu amelegalega, hana hilo lengo, ameweka kususa sijui, ungana tu na mimi hapa tumalize lengo. Kama kweli ulikuwa mfasi wangu ambaye tumepambana, nimekwambia zaidi ya miaka 10 na kitu, iwe jela, iwe kufungwa damu, iwe nini, tumepambana kweli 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 kweli. Tumewekwa ndani sana tukiwa Chadema, tumefanya mambo mengi sana tukiwa Chadema. Sasa lengo lilikuwa ni kuwatoa CCM. Kwa nini uwe dream yako ya kutaka kuwatoa CCM? Njoo ACT tupambane tuweze kuondoa.
Kumekuwa na mfumuko wa wananchi sana wakionyeshwa kama kuunga mkono hii sera ya Chadema ya no reform no election. Ukiangalia mitandaoni mpaka mtandao wa X sasa hivi umefungwa mpaka mtu ku access inabidi atumie VPN, na kwenye baadhi ya peji za watu wa maarufu hasa Instagram watu wamecomment sana no reform no election. Sasa hawa wananchi ndio ambao wanasupport no reform no election ya Chadema. Wewe ukiwa kama mwanachama wa ACT Wazalendo, unaona unaweza ukawashawishi watu kama hao kuwatoa kwenye hiyo sera ambayo kwa hoja zako umeona kwa sasa haifanyi kazi au sio nzuri au sio mwelekeo mzuri wa kisiasa kwa mwaka huu 2025. Unaona ukiwashawishi kwa ajili ya kwenda kushiriki kupiga kura, lakini
Asante sana, swali zuri ya. Kwanza tunapaswa tuelewe, na sijui tu hata serikali inapataje kigugumizi kusema mpaka inafungia mtandao wa X unakuwa slow down, au mtu unaziba peji yako pale mtu asicomment. Nadhani ni ushamba tu kwa kweli, kwa sababu inazo takwimu na data za watu wangapi walioko mitandaoni. Nchi hii tuko zaidi ya milioni 60 chifu. Watu zaidi ya milioni 60 wapiga kura, tuko zaidi ya milioni 30. Walioko mtandaoni wanao comment hawazidi 10%, 15% ya wote. Wangapi bibi zetu, mama zetu wako vijijini huko hawajui chochote kinachoendelea mtandaoni na wako tayari kwa ajili ya kufanya uchaguzi. Sasa serikali inaziba kwa nini watu wanaotoa maoni? Wacha tuwe tu maoni, mimi naamini ni maoni tu na ni wachache. Sisi tutaenda ground tuongea na walioko chini. Kule chini kule watu hawana smartphone kule. Kule ndugu yangu watu wana tochi tu. Wanataka wasikie, wanamchukia diwani wa CCM, wanataka atolewe. Wanachukia mbunge wa CCM, hajawahi kuwasemea bungeni, wanataka atolewe. Sasa kusema wewe hutashiriki nikuchukie, siwezi kuchukia. Ndio maana nasema hata wanaendelea waendelee, lakini huku mambo yatasonga mbele. Na tutawashawishi tu watupigie kura, kwa sababu tuna dhamira, nguvu tunazo na nia tunayo ya kuwatumikia Tanzania.
wewe ulikuwa mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa muda mrefu na kwa sasa umethibitisha kwamba umeamua kuhama Chadema kwa sababu ni kama imekosa mwelekeo. Unathibitisha utofauti wa kiitikadi pamoja na uongozi kati ya aliyekuwa mwenyekiti mstaafu Freeman Mbowe na wa sasa Tundu Antipas Lissu? Unathibitisha
Tofauti ipo kubwa sana.
kubwa sana.
Tofauti ni kubwa sana. Sidhani kama ulishawahi kuona toka imeasisiwa Chadema wakaondoka watu wengi kama kipindi hiki. Achana tu na watu kuondoka wengi, toka kimeasisiwa Chadema lugha za viongozi zilivyo. Sidhani kama mwenyekiti Freeman ushamsikia na lugha kama hizo. Nitakupa tu mifano miwili mitatu. Mfano wa kwanza, kuna bwana mmoja anaitwa Lembrus Mchome. Yule bwana alianzisha barua kuhusiana na katibu wake mkuu. Bana, akidi haikutosha au alichaguliwa sivyo. Badala ya Mchome kujibiwa vizuri na viongozi, wakaanza kuita huyo ni kikaragosi, huyo anatumika, huyo hafai, huyo hivi. Ikaisha hiyo ya Mchome. Ikaja ya pili, tunaangalia kuhusu leadership sasa, uongozi. Umesema tu upime uongozi uliokuwepo na zamani. Nadhani Freeman alikuwa hayuko, hajawahi kuongea jambo kama hilo, mtu anaongea sijui wapi huko, huyo atoke. Freeman alikuwa anaamini kwenye maridhiano. Tundu Lissu, Heche, Godbless Lema na wote walikuwa wanapinga maridhiano.
Na wanapinga hadharani, lakini hajawahi kusema nyie ondokeni, nyie mnatumwa na CCM kuyapinga maridhiano au hivi na hivi. Hakuwahi. Wala sisi viongozi waandamizi hatukuwa tunaongea kitu kama hicho. La pili, tumekuja G55 tukaunda, tukatoa mawazo mbadala, maoni mbadala, mawazo mbadala namna ya kuimplement hii kitu inaitwa no reform no election. Vizuri, mmeandika waraka vizuri. Baada ya ule waraka, hao waasi, hawa wanatumika na CCM, hawa ni wasaliti, hawa ni hivi. Sasa zamani hatukuwa na hizo habari. Mtu akitoa maoni yake tofauti anaenda haya. Maliza, njoo jambo la msajili. Msajili anaongea vizuri tu, anasema nyinyi itisheni baraza kuu na fulani na fulani na fulani tunawasimamisha mpaka muitishe baraza kuu mrekebishe. Makamu mwenyekiti yuko jukwaani, msajili usitupangie, usituambie, sisi unatuchagulia sio nini. Hekima iko wapi wala busara? End of day as we speak now, sasa hivi kuna kaimu katibu mkuu wa Chadema, sio? Unanielewa? Maana yake busara ilikuwa mwanzo tu, toka mwanzo. Ukiambiwa jambo fulani unalichukua kama ni habari na unajua kabisa washindani wako ndo wanatumia udhaifu uliopo, sio mambo ya kuongea jukwani. Kwa hiyo tulikuwa zamani uongozi ulikuwa sio kama sasa hivi. Chadema ndio maana ulikuwa unaona inaenda kama taasisi. Sasa hivi unaiona imekuwa kama NGO au wanaharakati. Unanyang'anywa ruzuku, unasema hamna shida, kuna tone tone watatuchangia watu. Wewe 1000 moja hizo chama utakiendesha kwa 1000 moja rafiki yangu.
Wewe ni timu Mbowe, tunaweza tukathibitisha hilo, si ndio?
Sana sana.
Baada ya uchaguzi na Mbowe kushindwa, yaliibuka maneno mengi sana yakizungumzwa kwamba timu Mbowe mlipokea fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Mbowe anashinda, lakini baada ya kushindwa mlikabidhiwa pesa kwa ajili ya kufanya harakati za Chadema zishindwe. Unalizungumziaje kauli hii? Kwa sababu pamoja na waliibuka watu ambao pia walisema wao ni timu Mbowe, kuna mwanadada, kuna mmoja wapo alikuwa ni Eliza na wengine ni wasao ambao mpaka sasa bado wako Chadema, wanathibitisha kwamba ninyi ambao ni timu Mbowe, baada ya Mbowe kushindwa, mlikuwa mnazitumia hizo fedha kwa ajili ya kununua watu mule ndani ya Chadema kwa ajili ya kukiua harakati zake.
Ya, wewe nikwambie ndo haya sasa ukijumlisha nikisema sasa hivi chama kimekota dira na mwelekeo, ndo hilo jibu. Ukikumbuka Chadema 2007 mimi nilijiunga Chadema, nilikuwa afisa wa benki mwandamizi. Kwa nini nilipenda Chadema? Ukuniuliza tu hilo swali. Ilikuwa inapinga ufisadi, rushwa na mambo kama hayo kwa live, kwa kuweka orodha Mwembe Yanga pale, katibu mkuu anasoma jina, bwana Emmanuel wa AG Digital amechukua milioni 20 hizi hapa, imeingia kwenye account namba 20. Hii pesa ndo ameenda kumpa producer. Si unanipata? Vizuri, ndio ilikuwa Chadema hiyo. Umeelewa? Yaani inadili na maswala vizuri kabisa kwa kukemea ufisadi tunaonekana. Sasa wewe achana tu hiyo sasa hivi kusema timu Mbowe au Mbowe alitoa hela sio anampa mtu anunue. Achana hizo tu ambayo ni upuuzi umeandaa. Angalia makamu mwenyekiti wa chama anaenda mkutano wa hadhara na anasema hiki chama kina fedha nyingi, pesa chafu, pesa za Abduli, pesa za Mama Abduli, bila kuchukua hatua. Wamechukuliwa hatua walioambiwa wamepewa fedha za Abdul, na waliochukuliwa hatua yote mtu aliyepewa fedha za Mama Abdul mpaka sasa hivi, na alikuwa anaongea ni mwenyekiti wa kamati ya maadili. Kwa chama kinaonekana ni corrupt kabisa. Na kama mnajua kuna wanachama wamepewa pesa, kama taasisi mnataka nchi na dunia ije waamini, mje mshike madaraka, lazima mjisafishe nyinyi kwanza, si unanipata? Kwa hiyo nakupa hii ya kusema mpaka sasa hivi kuna watu wanapewa hela ili waondoke Chadema au kuikwamisha Chadema. Unaikwamishaje sasa Chadema?
Ni pamoja na kununua watu, kuna baada
Hiyo pesa inatoka wapi? Hiyo pesa ya kusema unaichukua ni stori za Linacha tu, ni kuzidiwa na dodila. Hakuna mtu mwanachadema ambaye amepewa rushwa, siku hiyo hiyo hatua zinachukuliwa, lakini haitakiwi mtu alalamike. Wewe umeona nani amechukuliwa hatua kwenye hela za Abdul na Mama Abdul ambao wanasema zilikuwemo nyingi sana zimetapakaa? Nani amechukuliwa hatua? Ukisoma mwongozo wa rushwa wa kwenye katiba yetu ilivyo nzuri, haraka ikionekana kuna mienendo ya rushwa unatakiwa uripoti kwenye vyombo vinavyohusika. Chombo kinachohusika kuhusiana na rushwa ni mamlaka ya TAKUKURU. Kwa nani sasa amepelekwa TAKUKURU?
lakini kuna
Huyo anayesema huyo mtu umemtaja hapo, Sende TAKUKURU aseme kuna watu wamepewa fedha na maana rushwa ni rushwa tu. Haitakiwi popote pale. Iwe hapa A Digital haitakiwi, iwe rushwa ngono ya fedha, iwe Chadema, iwe CCM haitakiwi. Wewe ukiipata hilo jambo liwasilishe kwenye vyombo, kaongee na wanatoaga namba za simu TAKUKURU. Kuna sehemu kuna rushwa, piga simu. Sasa wewe umeona kabisa Chadema kuna rushwa, afu upige, afu unategemea iko chama baadaye kiwe trusted au wewe mwanachama uwe trusted. Kwa hiyo imeibuka wimbi la wanaharakati wa mitandaoni ambao kimsingi wao sasa wanatafuta jina baya na kumchafua mtu ili aonekane mbaya mbele ya watu. Sasa kitu hauwezi kaenda hivyo. Hicho inatakiwa kama jambo limekuwepo, umesema kuna rushwa, wewe sasa mtaalamu toko useme bana, tumekuta wenye viti 15 wa Chadema wamepewa milioni 3 3 zilipita kwenye akaunti hii na hii. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi na katiba iko wazi, tunawasimamisha kwa ajili ya uchunguzi, tunaunda tume, tunafanyia hivi. Hiyo sasa mnao tunasema hiki chama kweli kiko proper. Sasa chama chenyewe kinatoa tu tuhuma za juu juu, yule hamna kanunuliwa. Yule shilingi ngapi, una ushahidi? Very interesting rafiki yangu. Kwa hiyo ndio dira hiyo unayosema imepotea.
Ni aliyezungumza lakini alikuwa ni Timboy mwenzenu ambaye alishiriki katika kumpigia kampeni.
Atupie huo ushahidi tu. Unatupia hata kwenye mtandao wako. Hii hapa, hii hapa, hiki hapa, hiki hapa ndio Chadema ilivyokuwa. Si unanifahamu? Chadema ilikuwa hivyo. Haikuwa hivi ninavyoongea. Mimi nanyanyuka hapa na dokumenti zangu hizi hapa. Nakuja studio kama hapa bwana, kuna rushwa 1 2 3, makamu kafanya 2 3 4 5. Sasa hivi imekuwa back and forth. Tumeona hata makamu mwenyekiti na anaambiwa sasa hivi anatumia gari la watu wa CCM, tena la mke wa waziri. Umeona sasa hivi anaambiwa mafuta anawekewa na wana CCM huko. Umeona no reform no election wanaandika bana, hii ni nini? Ni mradi watu wanavuta. Sasa yote anayokuambia mimi sisadiki kwa sababu sina ushahidi na siwezi kuyaongea. Mimi ningetaka kabisa ningeweka na kadi yake huyo mke wa huyo waziri anayetumia hiyo gari. Umeelewa? Kwa uzoefu wangu hili nitengeneze credibility mbele ya jamii. Siwezi kuongea hizo siasa nyepesi za hivyo. Sasa wao sasa hivi ndio wamebadilika, wanaongea siasa nyepesi. Hamna mtu anayeweza kununuliwa kirahisi.
Tumalizie na swali hili. Wewe ulihama kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuelekea ACT Wazalendo. Ukitazama chama chenye wafuasi wengi ni Chadema ukilinganisha na ACT Wazalendo. Sasa chama cha ACT Wazalendo kimetangaza kwamba chenyewe kinakwenda kushiriki uchaguzi na uchukuaji wa fomu na nini na urudishaji unaendelea. Sasa ile population ambayo iko ACT Wazalendo ni tofauti na population ambayo ipo Chadema. Sasa unahisi kwa ile nguvu ambayo ipo ACT Wazalendo inaweza kuja kufanikisha jambo ambalo Chadema wameamua kuliacha la kushiriki kwenye uchaguzi na kutoa chama ambacho kiko madarakani?
Kwanza si sawa na si kweli kwamba Chadema ina wafuasi wengi kuliko ACT. Si kweli. Hao wafuasi unawapimia wapi? Chadema Zanzibar imeegesha hapo tunavyoongea. Imeegesha, ipo. Ushaona mkutano wa Chadema Zanzibar? Wa hadhara wote ukaona watu 200. Ushaona ya ACT? Kwa hiyo inategemea unapoongea hiyo kwa muktadha upi.
Wako kwenye
Kwa muktadha wa Zanzibar ipo, imeegesha. Si unanielewa? Imeegesha Chadema Zanzibar. Lakini ACT ipo Zanzibar vizuri. Na of course yani inaiondoa CCM madarakani mwaka huu. Iko vizuri kule. Ni chama kabisa kwanza sasa hivi kipo kwenye dola na kitashika dola ya Zanzibar. Ukija huku uwezo kusema pia wako wachache, umepimaje? Watu wengi tu hawataki kuongea ukweli. Ukweli uliopo, Chadema haina wanachama waliozidi 500,000. 500,000 hajawahi kufika hata milioni wanachama wa Chadema.
wanachama halali.
Hakuna waliosajiliwa kwenye mfumo wa dijitali. Hajafika milioni hii tu. Alafu wanasema sasa hivi kwenye harakati na mitandaoni kule kunaitwa wanaharakati wafanyabiashara. Kuna mtu yuko kwenye chumba kama hivi Nairobi, anakuwa na miparodi hata 20, mtu mmoja ana mipc hivi. Ikirushwa anaanza kushambulia. Wewe unaweza kudhania ni mtu ni watu 30. Kumbe ni mtu huyu. Ndio biashara wanaoifanya Nairobi watu hapo. Vijana wetu wachache wachache wanatumia vibando hapo, ana akaunti zaidi ya 10, mtu mmoja 20. Kwa hiyo zikienda zikavamia pale, mnajua watu 30 hapo hatari.
Mna vitu propaganda ambazo tumezifanya muda mrefu. Lakini tuje kwenye namba. Namba hamna, zinaongopa, zinagoma.
Kwa kumalizia kabisa, nyinyi G55, wakati mnaondoka, maneno yalikuwa yanazungumzwa sana kwamba nyinyi ndio mlikuwa mnaendesha zile akaunti za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kuanzia YouTube, Twitter, sana sana hiyo mitandao miwili. Sasa na mmeondoka kwamba mmeondoka nayo sasa ili kama kuiumiza Chadema kwa kiasi kikubwa, kama ambavyo inasemekana kwamba mlilipwa kwa ajili ya kuiharibu Chadema. Kwa nini mkaamua kuondoka na akaunti za Chadema?
Asante, hilo swali B utakuwa unanionea kwa sababu maybe ukiona hata G55 wengi wameenda zao Chauma, mimi niko zangu ACT. Alafu achana na hilo, mimi sijawahi kuendesha hizo accounts. Na mwisho wa siku Mheshimiwa John Mrema alitoa ufafanuzi mzuri sana. Mtu aliyekuwa anaendesha hizo ana jambo na Chadema, hawajamlipa na yuko tayari wamlipe, awaachie na
Ndio sababu ya kuondoka na akaunti ya Chadema ya YouTube na kuibadilisha kuwa Chauma.
haijabadilishwa kwa Chauma, bado ipo. Mbona ingia YouTube pale inasoma Chadema, Chadema Media mpaka sasa hivi ipo. Huyo mtu naye yupo na wanamjua, ongee naye bwana shehe, wawape bwana, ichukue mzigo wako, maana alifungue mwenyewe. Na huu ndio udhaifu wa taasisi sasa. Hata sasa hivi hizo zinaolaniwa zimelaniwa kwa majina ya watu. Kesho kesho kutwa huyo mtu hamjampa chake anaondoka nacho. Ndio maana hakiko serious, huwezi kukuta jambo hilo ACT au vyama vingine kama CCM na kwingine. Kwa hiyo wao wenyewe wampe, wamuite kijana yupo, ndio maana ana stream live. Stream live kila mtu anajua bwana. Na ndio maana ameachana na Chadema ana stream ya live hawa Chauma. Na yupo, si wamuite. CDM wanakwama wapi? Ndio yule tuliita mambo ya uongozi hapa. Uongozi umepwaya. Wakiweza ukamuita tu bwana, vipi mbona akaunti zetu hivi na hivi? Hiki hapa chako, changu yanaisha. Lakini sasa ndio hayo umetumwa yale yale yanarudi.
Nikushukuru bwana.
Shukrani sana hilo.
Shukrani sana.
Asante sana. Shukrani.